Tena
Namsaidia mke wangu kazi.
ndio mmefikia hatua hiyo?
Shemeji yangu, kazi kusaidiana.
Shemeji, acha nikusaidie.
Shemeji, acha usinisaidie. Mke wangu ni mkali sana, akinikuta nanisaidia leo sitakula shemeji yangu.
Hamna, mimi najisikia vibaya unafanya.
Akigomba utanisaidia.
Mimi nitamuelezea.
We, sogea, unaenda wapi? Sogea hapa. Njoo hapa. Naongea na huku nafua. Hii kazi nimempa dada. Unadharau sana eh? Tena mchana hauli. Unataka cha kwanza huko nusu.
Shemeji. Shemeji.
Na afadhali hata nimekukuta hapa.
Kuna nini?
Mimi nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Hivi wewe Fei, kwenye kichwa chako humu una nini?
Kivipi?
Kivipi? Kwa hiyo unavyomnyanyasa shemeji yangu hivi, unajiona uko sawa kabisa wewe?
Hivi, kwani wewe inakuhusu nini mume wako yule?
Hata kama sio mume wangu sina chochote cha kukuambia kama unakosea. Kwa sasa hivi hainihusu chochote.
Yale ni mambo ya ndoa yangu yaache kama yalivyo. Tena hivyo visa ni vichache, nitazidisha zaidi ya hapo.
Yaani unavyomfanyia mimi sipendi kabisa. Yaani mara umfulishe, mara umnyime chakula. Hivi ni kitendo kizuri kweli mdogo wangu hicho?
Asa mtu kama hana maana kwangu wa kazi gani?
Kwa hana maana baada ya kufilisika kaka wa watu ndio unamuona hana maana.
Hivi dada, unawezaje kukaa na mwanaume ambaye hata kwa wiki hawezi kuingiza shilingi 5,000 wa kazi gani?
Ah. Baada ya kufilisika kaka watu ndio hana maana tena kwako.
Jamani dada, mambo ya ndoa yangu naomba uniachie mimi mwenyewe.
Usije ukasema sikuambia wewe. Vipi?
Safi. Dada, mimi natoka.
Unaenda wapi?
Naenda kwenye biashara yangu ya kibanda.
Ah, sawa, mimi bado nipo tu hapa.
Aya, bye.
Haya. Alafu Fei, hebu subiri kwanza.
Be.
Unaondoka leo tunakula nini hapa ndani?
Aha, utaingia mle chumbani kwangu kuna shilingi 1,000 utachukua.
1,000?
Ndio.
Hivi wewe Fei, hiyo 1,000 tunakula nini watu watatu humu ndani jamani?
Yaani unavyouliza, utafikiri hapa kuna benki ya hela. Nyie si watu wazima mtachuma hata kisamvu.
Eh. Ndio tumefika hatua hiyo wewe. He. Ndio tumefika hatua hiyo wewe Fei. He. Makubwa.
Mimi ngoja niende kazini.
Unaenda wapi?
Naenda kuokota makopo.
Haya.
Siku ndugu yangu.
Nzuri tu. Lakini vipi katika hali hii ndugu yangu?
Hey, hii ni hali ya kawaida tu ndugu yangu. Ndugu yangu, ni story ndefu sana.
Stori ndefu. Ilikuwaje?
Ndugu yangu, mimi nilikuwa na kazi na mke wangu pia. Alikuwa ananishauri mambo mengi sana kuhusu kwenye swala la kuwekeza, kuweka akiba. Nimejisahau kwenye swala la kuweka akiba. Nikawa nakula tu pesa. Tena hasa hasa nilikuwa nakula na nyinyi marafiki zangu. Mpaka siku ya mwisho napigiwa simu, sina hata shilingi 100. Wewe ni rafiki yangu Juma, naomba unisaidie hata 2000 tutanitosha kula kwa siku ya leo.
Nikusaidie 2000 nini? Kwamba ulivyokuwa unazileta zile pesa zako maskani pale, kwamba utegemea tunakutunzia au?
Juma, kwa hiyo una msaada gani kwangu?
Tuachane na hilo tu kwanza. Mguu wangu huu hapa nilipotoka, nimetoka huo mtaa sijui ndo nitakuja, niko nimeenda kuangalia kazi, ila nimekosa. Hapo sasa nimekuona ndugu yangu hapa. Sababu gani? Nataka unisaidie pa kulala.
Juma, nikusaidie pa kulala wewe?
Stili tu kwa kulala.
Eh? Nikustiri pa kulala wewe? Hivi unapajua kwangu wewe mpaka nikustiri pa kulala? Hivi una akili wewe? Tuachane na hayo. Juma, niliambiwa kuwa biashara ya makopo inalipa kilo moja shilingi 10,000. Tufanye hii kazi ndugu yangu.
10,000?
Eh.
Na leo kuambia kwamba kilo moja ya makopo ni shilingi 10,000 sana.
Nilijua tu hapo sasa ndio una akili. Amenipiga huyo. Wewe unajua ni zaidi ya
Hebu acha upumbavu huo. Wewe nilikwambia kwamba kilo ya makopo ni shilingi 10,000.
Wewe unajua bei ni shilingi ngapi?
Kilo ya makopo ni shilingi 1500.
Hivi Juma una akili wewe? Juma acha ujinga. Ili wewe hayo makopo niache wewe ende ukapime. Kakote ya kwako yalikuwa kuuza 1500. Unanisikia? Acha mambo ya kipumbavu. Ng'ang'aa tu, chenzi, tamaa tu. 1500 kilo ya makopo. Makopo ya nani aliyeyokota wewe mpumbavu wewe? Mimi ni wakuuza makopo kilo 1500. Nilipokuambia Juma kwa makopo kilo 10,000 unashusha bei.
Lakini ndugu yangu mimi sijakwambia hivyo tugombane.
Una akili timamu wewe? Wewe ni mwehu, taira, chizi au zezeta. Acha upumbavu. Unanisikia? Kakote ya kwako ya shilingi 1500, unanielewa?
Lameck, wewe ni ndugu yangu, mimi sijakwambia hivyo tugombane.
Ndugu yako gani? Nakupiga kopo. Kaa tu kushusha kazi za watu. Heshimu kazi yangu wewe.
Lakini ndugu yangu mimi sijakwambia hivyo tugombane. Gombane.
Shida yako nini?
Mimi na wewe ni ndugu.
Juma acha dharau.
Lameck,
Nakwambia acha kabisa usinicheze. Unanisikia?
Lakini Lameck.
Lameck nini? Wewe.
Lameck.